Siku moja tu baada ya shambulio la kigaidi katika shule ya upili ya Arabia katika kaunti ya Mandera, walimu walioepuka shambulizi hilo wamezungumza na Citizen Nipashe baada ya kuandikisha taarifa na maafisa wa polisi katika kaunti hiyo. Elaija Nderitu, mwalimu wa lugha ya Kiingereza, na mwenzake Kevin Lomosi anayefunza somo la Kiswahili waliponea kifo kwa tundu la sindano, na wameelezea jinsi washambulizi hao walivyotekeleza shambulizi lao.
So on Tuesday night at around 12 a.m., we were woken up by sounds of gunshot, and we later knew that the shots or the bullets were being fired at our rooms, and they were being fired from the windows, and this lasted for about 10 to 15 minutes. All the windows had been pelted, and then all of a sudden we heard an explosion which we felt was launched to bring down our house. But instead of bringing down the house, it caught the roof, and then by then I was in my room. I was covering myself using a wet cloth on the face, so the smoke could not choke me at that time. But when I learned that the fire was spreading so fast, because now the ceiling to my house started coming down, they were sure that it would come down, all of it. And according to how they had fired the bullets, to them, they knew that everybody was dead in the house. Wakati nilijihakikishia kwamba wale magaidi hawezi kuwa pale, niliweza kutoka kwa nyumba yangu na nikatorokea katika msitu ambao uko ndani ya ile shule.